Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hizi ni Tanzania Digital Awards ya zimeweza kutoka bwana.
Sawa.
Naona hapo ametoa orodha ya watu tofauti tofauti ambao wameweza kuchukua hizo tuzo na kuna wasanii, waandishi wa habari, kuna nini nini nini, yani vitu vingi kweli kweli.
Okay.
Kama hii hapa ni nini ni best NGO leader of the year on social media. Winner ni Rebecca Gyumi. Rebecca Gyumi, hii ni best NGO leader.
Inaitwa non government organization.
Non government organization.
Okay.
Yeah. Inaonekana mwanangu kidogo na nili shule ipo eti.
Yeah, sisi tumesoma zamani sana.
Lakini kuna best NGO pia leader wa kiume.
Okay.
Huyo ni Ian Tarimo.
Okay.
Lakini vile vile hapa naona kuna content creator of the year ni Miradi Yayo. Lakini naona kuna influencer of the year ni Diamond Platnumz.
Sawa. Sim of the year.
Influencer of the year ni Diamond Platnumz. Kuna photographer of the year ni Osegresa Sinare. Lakini vile vile kuna graphic designer ni Mula Designer. Lakini vile vile hapa naona kuna videographer of the year ni Onecha. Vile vile hapa naona kuna diplomatic leader of the year on social media, huyo ni Donald J Wright. Lakini vile vile kuna digital artist of the year ni Diamond Platnumz. Mara mbili hiyo sasa eti.
Mara mbili.
Lakini vile vile kuna digital artist of the year kwa wanawake ni Zuchu.
Okay.
Ndo wamepiga sana kwenye mambo ya digital, eh?
Inaonekana.
Digital artist.
Kwa maana yake Kazuchu kamekimbiza.
Lakini vile vile kuna digital athlete of the year, huyo ni Hassan Mwakinyo. Mambo ya gumi kata.
Sawa sawa.
Pigwa hadi mtu damu zinatoka. Kuna digital comedian of the year kwa mwanamke ni Katarina Karatu.
Okay, yeah. Okay, nampata sana.
Yuko vizuri ati?
Nampata sana mdada.
Yuko vizuri huyo binti huyo.
Huyo dada.
Huyo ni dada
Sio binti. Mtu mzima huyo kabisa.
eh?
Katarina wa Karatu.
Katarina Karatu. Lakini vile vile kuna digital comedian of the year Joti kwa wanaume.
Yeah. Kanabaki kashikaji kaenda kuwakimbiza eh?
Sana.
Tali.
Best government leader of the year on social media, huyo ni January Makamba.
Okay.
Best government leader of the year on social media ni January Makamba.
Sawa.
Lakini vile vile kuna digital politician of the year. Digital politician of the year huyo ni Humphrey Polepole. Yeah, of course.
Sawa.
Ana deserve.
Mwanaharakati huyo.
Kuna digital politician of the year kwa wanawake ni Catherine Ruge. Lakini vile vile hapa kuna best government leader of the year on social media, huyu ni Ummy Mwalimu.
Sawa.
Hapa naona kuna digital innovator of the year. Hapa naona ni Maarufu Muyaga. Hapa kuna entrepreneur of the year kwamba on digital, huyu ni Benjamin Fernandez.
Okay. Fernandes. Okay.
Lakini vile vile kuna corporate leader of the year on social media, huyu ni Miranda Naiman. Lakini vile vile kuna corporate leader of the year on social media kwa wanaume ni Mohamed Mo Dewji.
Okay.
Mo Dewji, eti Mohamed Mo Dewji. Lakini vile vile kuna entrepreneur of the year on social media, on digital, huyu ni Shilole.
Deserve eh? Yuko vizuri.
Yeah, yuko vizuri.
Dada yuko vizuri pia.
Yuko vizuri. Kuna best digital journalist kwa wanawake, huyu ni Anna Mbawala. Lakini vile vile kuna best digital journalist, huyu ni Halfa Saidi. Lakini vile vile kuna People's Choice Award imeenda kwake Jokate Mwegelo.
Chaguo la watu.
Chaguo la wana.
Chaguo la wapenzi wafuatiliaji wa mambo mengi tofauti tofauti.
Namuita ni kiongozi kijana.
Siku hizi serikali yetu na vijana wengi sana.
Sana.
Yaani siku hizi masuala leo kuamka mimi nimekuwa mkuu wa wilaya
Hata mimi mwanangu sema nataka nibadilishe mfumo wa maisha kidogo niweze kuingia serikalini, kwa sababu nina vitu ambavyo inatakiwa nivioneshe kwenye jamii, lakini nashindwa kupata platform nzuri.
kwenye jamii.
Kwaona lazima niingie kule nipewe hata kitengo niweze kuonesha japo kwa muda mfupi.
Platform nayo unatafuta platform gani? Si hapa.
Yani ya kuweza kutatua matumizi matatizo ya wananchi papo, yani face to face, man to man.
Jenga hoja, unajua mawazo tu pia yanaweza kubadilisha, yani neno moja inaweza kubadilisha mtazamo wa nchi nzima. Yani ukiongea wewe kitu ambacho ni fact.
Yes, ndio ndo maana sasa natafuta
Unaweza kuongea hata sasa hivi, yani kuongea watu wakakusikia, sema da, tumesikia neno fulani kutoka kwa kapteni. Ile neno limenijenga sana. Neno gani hilo? Neno moja tu.
kama ni fact mimi naongeaga kila siku.
Fact hamna. Sasa unaongeaga tu hapa ni tunaongeaga tu umbea ndugu yangu. Hamna fact yoyote ambayo tunaijenga.
Mimi sijifananisha na wewe.
Tunaongeaga tu hapa umbea, hamna fact yoyote ndugu yangu. Tunaongeaga tu hapa Zari kafanya nini, Zari kakonda kiuno, Zari kafanya. Sasa ndugu yangu, hapo huwezi kupata uongozi ndugu yangu. Tusubiri kwanza.
Asi ndio maana nikasema sasa natafuta platform ambayo naweza nika solve matatizo ya watu man to man.
Okay. Okay. Moja kwa moja.
Mimi ni mtu ambaye kidogo kichwani niko vizuri.
Wewe ni kama Mwijaku yani, watu wa kujisifia. Mtu yote ambaye yuko smart huwa asimami mbele ya watu akisema kwamba mimi nina akili. Mimi kwanza nimesoma. Unakaa tu unajenga hoja sio kama huyu, yani wale wazee wasema kama huyu jamaa yuko vizuri sana, huyu cheka anavyoongea tu kwanza. Lakini unajua sisi tuliosoma wasema sipendagi watu wajisifu mimi, wapo wataanza kuongea, lakini uko unajenga hoja kusema huyu jamaa yuko vizuri, yuko vizuri sana, very smart. Sijawahi kuona mtu anaongea fact kama huyu. Yani kwanza leo unafuatilia hivyo, yani kwa sisi tunajenga hoja, yani ukisema unaanza kuongea unajenga hoja sema kwamba kijana uko smart. Yani baada hapo ongea sana kijana, umeongea fact, yani umeongea speech moja kali sana. Hivyo yani sisi tunaoishi hivyo yani, lakini nyinyi ambao mnajisifu, ndio kujisifu tu, na Mungu anasema jisifue, mimi nitamshusha.
Kiukweli mimi shule ipo.
Sure.
Mimi shule ipo. Yaani mimi usijilinganisha na wewe, mimi shule ipo.
Sasa kama umesoma humu Tanzania shule aga hapa watu baada ukisikia tu historia ya viongozi wote, baada hapo nikaenda kusomea Denmark. Tafuta yani kiongozi yote wakina Mama Samia, wakina JPM waliopita, wakina JK wa nani wote, wakina Nyerere wote, utasikia alienda wapi, alienda wapi, lakini Zitto Kabwe, yani wote ambao wanasikia wana siasa, yani utasikia kwamba nikaenda South Africa kusoma, nikachukua degree ya kwanza, nikaenda wapi, yani wote, hakuna aliyeishia tu humu Tanzania, alitoka kidogo, lazima kidogo. Sasa kama umechezea tu hapa Tanzania bado tunasema una elimu, lakini
Abi Uganda nilifika.
sasa hapo siko majirani tu hapo, ni sawa tunakwenda mkoani tu hapo Mwanza nini, karibu sana.
Sema jamaa unadharau sana.
Hapo sasa nenda Denmark, nenda wapi, nikaenda kuchukua kama hayati JPM anasema nenda Germany, nikakaa miaka mingapi huko, miwili huko nasoma.
Sema wewe unaonekana.
Kali.